Sadakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia kwenye KTN News na kuungana nami kwenye jukwaa la KTN ambapo kwa kawaida ni mazungumzo kuhusiana na mada mbalimbali na vilevile pia wakati mwingine taarifa ambazo zimeibuka na kugonga vichwa vya habari. Leo nitakuwa tunazamia swala la teksi na vilevile magari ya kukodi. Usalama kwenye magari ya aina hii upo kwenye kiwango gani? Na vilevile tunapoangalia teksi za dijitali, je, usalama unamwangazia zaidi anayesafiri ama dereva pia vilevile kwa kiwango sawa? Nitakuwa namhusisha studioni Agnes Gasheru Mwongera ambaye ni dereva wa teksi dijitali na vilevile pia ni mmiliki wa magari ambayo kwa wakati mmoja alikuwa anakodi. Atakuwa anatueleza ni kwa nini aliacha kufanya biashara ya kukodi magari, na vilevile pia ni mmojawapo wa wanachama wa muungano wa wafanyikazi kwenye sekta ya usafiri, yani Transport Workers Union TAU. Asante sana kwa kuja na karibu.
Asante.
Na mtazamaji, langu jina ni Hadia Mwasiwa na nitakuwa nahodha wako kwenye mazungumzo hayo. Nafikiri moja kwa moja tukianza, ni kwa nini wewe kama mwanamke upo kwenye biashara ya usafiri ama ya teksi, na kwa nini teksi za dijitali na sio zile teksi nyingine ambazo tulizozoea za kawaida?
Mm. Mm. Okay, kutoka kitambo nilikuwa katika sekta ya usafiri, lakini ilikuwa ya aviation kule kwa ndege, na wakati kazi ilikosa, kwa sababu kampuni nilikuwa nafanyia kazi kulikuwa na shida pale, kwa sababu nilikuwa ule msichana peke yangu pale, nikaamua kurudi kwa barabara. Na nakumbuka kuna rafiki yangu alikuwa na gari, akaniuliza, ile gari lako lenye uko nalo unafanyia nini? Unaweza liweka kwa Uber na utapata mapato. Kwa hiyo wakati kulikuwa na pesa sana, si kama sai. Na tulikuwa tunaendesha gari zenye ziko na CC kubwa, Premio, Axio, Fielder, gari yenye hata wewe mwenyewe ukiendesha unasikia ni gari mzito. Nilikaa pale na nikaona, nikaingia kwa mambo ya usafiri ya barabarani, taxi, Uber, na ilikuwa mwaka wa 2015. Na dereva katika any application lazima niweke details zangu pale, mpaka wewe kama msafiri unajua jina langu, unajua mpaka nimefanya kazi kwa muda mgani na gari lenye ninaendesha. Lakini mimi sikujui, wewe umeandika jina lolote pale. Sisi tunabeba watu mpaka wamejiandika shetani, Illuminati. So haujui huyu mtu ni nani. So huyu mtu ni stranger, pengine ametumia namba akaregister namba tu akaitumia na akaitupa ndio afanye kitendo chenye anataka kufanya. Dereva tuna shida sana kwa sababu tunabeba watu wenye hatujui. Na kila wakati ukiangalia wakati wetu side ni upande wetu application inahakikisha umepeana details mpaka umefanyiwa verification. Lakini upande wa usafiri hapana, hawafanyi chochote. So sisi tunabeba mtu mwenye hatujui na mtu mwenye anaweza tufanyia jambo lolote. So hatuko safe kabisa.
Unapokuwa kwenye biashara hii na kazi ambayo unafanya kama mwanamke, tofauti inakuwa ni gani kwenye sekta unaofanya kazi na mwingine ambaye anafanya kazi sawia na hiyo lakini ni wa jinsia ya kiume?
Hakuna tofauti kwa sababu application hazina, isipokuwa application kama mbili hivi ziko na upande penye wanaegemea upande wa mwanamke, unapata ukiingia unapata dereva ni mwanamke. Lakini hakuna difference at all. Kwa sababu hata hiyo kazi ya upande wa mwanamke hatupati rides sana ama kazi sana. Unajipata uko na all the application na details zote kutoka zenye ziko na wanaume pia unakuwa nazo. So hatuna ile ni mzuri sana, isipokuwa upate mtu mwenye atakuwa client wako kila wakati anakuja anakupigia simu kando, anakuambia ulinibeba vizuri, naomba uende unichukulie familia yangu, kwa sababu wasafiri pia wanatuamini sana kama wanawake. Utapata mtu anakupea hiyo jukumu ya kubeba familia yake na anafeel familia yake iko safe kushinda upande huu mwingine. So unapata uko na client wenye wako kando. Aya, ukipata uko na client mwenye wako kando, kuna vile anaweza fanya kwa application, maybe anakuambia ukikaribia kwangu Nita request na mtaenda kwa hiyo safari pamoja.
Kuna visa ambavyo vinaonekana mitandaoni vya baadhi ya madereva wa teksi kuwa na tabia ambazo sio za sawa. Sijui kama mwanamke kuna wakati mwingine unapitia changamoto kama hizo kutoka kwa wateja.
Yeah, napata na nimekuwa na kesi kadhaa zenye hata nimepeleka polisi. Unapata mtu akiingia pale kwa gari, ile ni ofisi yangu, lakini watu wengi hawaiheshimu, na watu wengi hufikiria mwanamke mwenye ni dereva wa taxi hana jambo lingine la kufanya, maybe hajasoma, lakini pale kwa hii industry ya taxi tuko na watu wenye wamesoma. Nafasi yenye alikosa ni kazi, na ndio maana akakuja akajitafutia mapato kwa kuendesha taxi. Unapata mtu anaingia kwa gari yako, haiheshimu, yeye anaona pale ile ni gari tu na ni gari na anaona maybe amelipia. So lazima atumie muda wake pale ile nafasi ile wakati unampeleka pale anaenda. So unapata mtu kama upande wangu nilipatana na mtu mwenye aliweka mpaka miguu kwa dashboard. So mtu akiweka miguu kwa dashboard hauoni hiyo ni kioo ya upande, huioni kabisa. Na wakati nilimuuliza alianza sasa kunisomea, akaniambia wewe ni mwanamke, unafaa kuwa kwa nyumba, una mtu mwenye anakuangalia, haufai kuwa unaendesha gari. So ananiona kama niko desperate in a way. Lakini sasa wakati niliona it was too much, akaanza sasa anapinduka mpaka anataka kuniguza mwili, nimpeleka polisi. Tumekuwa na cases kadhaa, but mi huambia wale wanadada wenye wanaendesha taxi, ukipata nafasi wewe endesha gari mpaka police station. Kwa sababu ukifika pale wale ukipatana kwanza na polisi mwenye afisa mwenye ni mwanamke, atakuhudumia vizuri kwa sababu anajua sisi tunadhulumiwa katika kazi yenye tunafanya sana.
Kunayo sheria yoyote ambayo labda katika masuala ya usafiri hususan wa teksi unasema mteja anafaa kukaa wapi? Kwa sababu kuna ile hoja ya kwamba unapobebwa kwenye gari, iwapo gari ni ya teksi unafaa kukaa viti vya nyuma.
Yeah.
Hii sheria ipo, na iwapo haipo kuna mikakati ambayo inawekwa kuhakikisha labda mtu anapoingia pia kwa usalama wako ama kukosa labda kukorofishana na mtu kama ulivyotaja, kuna nafasi ambayo imewekewa wateja na ile nyingine inasalia inakuwa ni ya dereva.
Kwa hizi taksi zetu hatujapewa hiyo, hakuna hiyo sheria. Sheria yenye wameweka ni wakati unatafuta gari lenye litakubeba, unapewa nafasi ngapi na ni watu wangapi wanafaa kuingia kwa hilo gari. So mkikuja kama gari linasema watu ni watatu, wawili watakaa nyuma, mmoja akae mbele. Ukiwa na lile gari kubwa zenye ubeba watu sita, utapata nyuma kabisa wameingia wawili, katikati watatu, alafu mbele wapi akae. So hakuna hiyo sheria kabisa. Lakini wewe kama dereva unaweza jiwekea mkazo mtu akiingia kama ni mtu mmoja, unavuta kiti mbele anakaa nyuma. Na ni vizuri sana akae nyuma kwa sababu utaweza kumwangalia vile mambo yenye anafanya, kwa sababu mimi kama mteja ingie kwa gari langu alafu kila wakati ako kwa simu na akona anapigia watu simu na ile unasikia vile wanaongea, kuna mambo yenye haipendezi ama kuna vile haikui salama. Mimi kwa kwanza naweza muoji ama nichukue ile hatua kama vile kuandikia madereva wenzangu kwa WhatsApp, nawaambia mimi niko kwa hii trip, nifuateni, naweka location pale. Hiyo inanisaidia kwa sababu especially at night lazima uongee na wale madereva wenzako, uwaambie kama unaona kitu si mzuri wakufuate kwa hiyo trip. Wanakufuata tu, wakiona kama gari limesimama pahali sana, unasikia wanaanza kupigia simu. Ama maybe kama si simu, utaona mtu maybe alikuwa hiyo barabara amekuja karibu na wewe.
Kuna wakati mwingine pia kuna baadhi ya sehemu ambazo wateja wanapitia changamoto katika safari. Mtu anakuambia amebebwa na dereva na amesimama mahali ambapo anahisi si salama na anamwambia mafuta yamemuishia. Changamoto kama hizi zinatokea wateja, lakini katika sheria na pia vile unavyosema mnapochukuliwa makaratasi na kila kitu cha kujitambulisha unapokuwa dereva, vitu kama hivi vinaweza kumsaidia vipi mteja? Kwa sababu wakati amebebwa, lakini dereva labda wakati mwingine ana gari ambalo sio lile ambalo lipo kwenye mtandao. Hayo hutokea pia.
Hutokea, na ndio maana katika ile regulations zenye zilipitishwa zenye bado hazifanyi kazi, kuliambiwa application lazima wafanye vetting ya dereva.
Si ile kuna application hata wewe mwenyewe utaendesha. Utaenda uweke license yako, uweke, utafute PSV, upload na wewe ni dereva ukitoka hapa kazini ubebe watu. So application zote ziliambiwa zifanye vetting ya madereva vizuri. Ndio kukuwe na usalama. Pia client akiingia kwa gari lako anakuwa kwa usalama.
Naam, umetaja kwamba awali ulikuwa unafanya biashara ya kukodi magari. Biashara hii mwanzo ulianza lini na kwa nini labda mwisho wa kwisha uliachana nayo na ukasalia kwenye biashara ya teksi?
Taxi hapo awali taxi ilikuwa inalipa vizuri sana. Lakini tulifika mahali biashara ikawa chini sana na watu wakakuwa wamekuwa wengi. Madereva na magari zimekuwa mingi sana. So ile yenye unafikiria what else, ni nini ingine naweza fanya yenye italeta mapato na ilete mapato mzuri. Kukodisha gari ina pesa na ni pesa ya haraka, kwa sababu upate mtu mwenye anataka gari wiki moja, akuhesabia pesa ya wiki moja, hiyo pesa haungepata hata haungepata haraka. Inabidi uzunguke utumie mafuta, lakini huyu mtu amekodi tu gari aende ajiweke mafuta.
Mafuta.
Nikafikiria ni nini ingine naweza fanya, nikapata niyo kukodisha gari. So ningepata mteja na mkodisha, na kodisha gari, anaenda kama wiki moja, nakuwa niko na pesa, akirudisha napea mwingine. Na ningepata changamoto kwa sababu utaandikiana ile agreement na ule mteja, lakini wengi wafuatilie ile agreement.
Mteja.
Kama ni masaa apitishe, ama pesa zichelewe, ama pena umpati kwa simu. So wewe unashinda kila wakati uko kwa track ya gari, haupumziki, gari likiwa nje upumziki hata kidogo. Pia unaweza pata gari limeenda limetumiwa vibaya kwa wizi, na pia ama limeenda likaharibiwa, likatolewa mataa, likatolewa mafra. Kuna kitu inaitwa mafra kwa gari. Gari likirudi hautajua haraka mafra imetolewa, lakini utapata baadaye ndio utakuja kujua, na ukimuuliza hauna proof ni yeye alitoa. Atakwambia ile gari lako unapeana sana, so si mimi nilitumia hiyo gari yako na sio mimi nilitoa hiyo mafra.
Naam. Na kitu gani ambacho labda kilikufanya ukaihama biashara ya kukodi magari?
So nilipata mteja, huyu mteja alikuwa mtu mwenye nilikuwa nimeipea gari mara mingi sana. Hii wakati alikuwa ametumika na watu wengine wenye walikuwa wanataka gari, lakini ile gari walikuwa wanatafuta hawakuwa wanataka kulitumia kwa njia mzuri. Wakaona huyu mtu kwa sababu anapeangwa gari wamtumie. Huyo akakuja akaniongelesha na tukapatana na tukaandikiana agreement na nikampea gari. Kumpea gari aliniambia anaenda mazishi. Na nikamuuliza ataenda siku ngapi, akaniambia siku 3. Mimi sikuwa na wasiwasi, akaniambia nitakupea pesa ya siku 2, alafu siku ya 3 nitakutumia pesa. Nilimpea gari roho safi na tumemalizana na akaenda. Siku ya kwanza ya pili sikuwa na shaka kwa sababu niko na pesa already. Lakini sasa siku ya 3 nilijipata sina pesa, sina gari na simu achukui. Nilikaa nikadhani maybe pale nyumbani ukienda mazishi unajua simu inaweza zimika. Nikakaa siku ya 4, ya 5 nikaenda polisi kwa sababu simpati kabisa, na nikiangalia track ya gari naiona iko different sehemu kando sana kulingana na penye alikuwa ameniambia ataenda. Nikafikiria, nikaenda kusema wacha niende niripoti kwa polisi kama maybe wameenda wakatupa gari langu, ndio nikienda pale nipate nimetolewa ni vipande nijue ni chenye cha kufanya. Nikaenda pale karibu, hiyo police station iko karibu na kwangu, nikaripoti na waliweza kumfuatilia, kumtrack na wakapata namba yenye anatumia kwa hiyo Na wakati walipata wakamuongelesha, niko pale nasikia akauliza kwa nini ako na gari la wenyewe na kwa nini hajalipa pesa, kwa nini amezima simu.
Kwa wakati huo.
Akasema pesa atatuma, na kwa sasa anatumia simu kando kwa sababu ingine, kwa sababu ile ilizimika. Yeye alipeana tu story zake pale. So akaulizwa pesa utapeana? Akasema nitatuma pesa by the end of the day, hiyo siku. Na akaambiwa gari mnarudisha, kwa nini gari linapatikana different place yenye mlienda? Akasema mama, tulipomaliza mazishi mama alisema tumtembeze shambani huko, so tuko huko. Na kwa nini gari alisongi pale tracker inaonyesha? Asema kwa sababu tuko nyumbani. Unajua sasa hatukuweza kufuatilia ama kudhibitisha ni ukweli.
Kuthibitisha.
Polisi wakaniambia niende nyumbani nigoje pesa, alafu kama kutakuwa na shida nitarudi niwaambie. Hiyo siku nilipoenda nyumbani hakuna pesa ilitumwa. Na nikakaa, nilienda polisi on Saturday.
So nikakaa mpaka Monday kwa sababu lazima nirudi polisi, niende niwaambie hakuna pesa imetumwa na gari liko pale pale penye naona hiyo tracker na communication yangu na yeye hakuna. Kwenda kwa polisi, wakijaribu kumtafuta wampati. So gari langu lilicirculatiwa all over the country kulingana na polisi vile waliniambia. Na tukakaa hiyo wiki kama alipatikani. Lakini nilikuwa nashangaa kama gari limecirculatiwa na ni number plate inasomwa kwa barabara, lazima ikuwe imepatikana, lakini ikupatikana. Pale nilikuwa mpaka nikapatwa na depression na nini nini, na nikakaa wiki, sasa ni wiki, tuko wiki ya pili, sina gari, sina pesa na communication hakuna na mtu mwenye nilimpea, na agreement ilikuwa imepeanwa siku 3.
Wasiwasi.
So tuko kwa wiki ya pili. Hiyo Saturday nilienda tu kutembelea rafiki yangu. Nikiwa pale akaniuliza, kwa nini unakaa hauko sawa kabisa? Nikamwambia ni mambo na gari na inanipea shida kwa sababu haipatikani, haipatikani kabisa. Akaniambia nipigie one of my relative mwenye ako na hoteli, kwa sababu hao watu wa hiring ama kukodisha wanatembea sana. Na tukampigia simu, kumpigia akaniuliza nimpe maelezo vizuri kuhusu hii gari. Nikampea vizuri. Then akaniambia wacha nitauliza wale polisi wa pale penye naishi kama walipata hiyo circulation, hiyo ya circular ya gari.
Ya gari.
Hatukumaliza 30 minutes kama sijapigiwa simu, nikaulizwa na huyu shemeji wangu ama kazini yangu yani, akaniuliza aje, gari ulisema ni number plate gani? Nikamwambia, nikarudia number plate. Nikasikia kwa simu akisema ndio hii, hiyo gari ndio hii, na nikasikia kwa ile wakati ya kukimbia. Kufuatilia nilikuja, okay, sasa nikumpigia simu sasa, akaniambia gari tumepata, nimepigia flying squad na gari huyo dereva ameshikwa na gari limepelekwa police station. Sasa tunaenda kushika wenzake wenye walikuwa wamehaya gari. Mmoja mwenye alikuwa amehaya gari alikuwa amelala. Kwa hiyo walikuwa wamelala kwa hiyo hoteli ya shemeji wangu ya sasa. Na nikaambiwa niende Meru the next day. So ni kuamka asubuhi uende Meru, hujui gari lako nimefanya kitendo, wao wenye walikuwa nao wametumikaje, imetumikaje, maybe wameiba ama wameua ama hata gari lenyewe limetolewa vifaa zenye ziko ndani.
Limetumikaje? Vifaa.
Kufika Meru nilipata wale watu na kukuja vile waliuliziwa, mmoja aliniuliza kwani wewe ni mchawi? Kwa sababu kulikuwa na mama mmoja kwa ile group. Sasa kwani wewe ni mchawi? Nikamuuliza kwa nini? Sisi tumekataa kwenda Nanyuki kwa sababu tunajua kwenu ni Nanyuki na sasa umekuja umetupata Meru. Nikamwambia kama unawezaje iba gari la mtu na unajua ina circulate na number plate inasomwa. Akanyamaza. Tulikaa pale Meru, walikaa kwa police station for a week kwa sababu ya investigations, kujulikana kama kuna pahali gari limefanya kitendo kibaya.
Kibaya.
Pia wajulikane walikuwa wanakuja kufanya nini Meru, kwa sababu sasa ikakuwa kesi ya interested, watu wakakuwa polisi pale wakakuwa interested na hao watu. Alafu gari tukiangalia ndani kulikuwa na hizi laini za simu mingi sana mpya, na pia hizi chats zenye zimeandikwa M-Pesa mingi sana na Airtel lines pale ndani. So polisi wakasema kuna uwezekano hao watu ndio wanaenda wakibia watu kwa M-Pesa shops. Wanakuja wanakuongelesha, unatoa pesa yako, ama mtu anapata nawe kwa barabara. Na wakasema kwanza nitabidi nigoje wafanye investigation kwanza. Tulikaa pale ya whole week. Alafu sasa polisi wa Kasarani wa huku penye nilikuwa nimereport wakapigiwa simu ndio wakuje pia pale wa identify na wapeane ile statement yenye nilipeana. Kukakaa nikaulizwa nataka aje. Na sasa unajua hii mambo ya kesi, kama umepata gari lako na limefanywa investigation ikaonekana hakuna pahali imetenda, kuna kitendo kibaya imefanya, kusukumana na hao watu ni hata kujipotezea wakati, kwa sababu mimi chenye nilikuwa nataka ni gari na nimelipata. So nikaambia polisi mimi chenye nataka ni pesa zangu kutoka ile siku yenye walichukua gari. Gari ilikuwa imepitisha service na ilikuwa ni chafu, gari ilikuwa chafu kabisa. Niangalie kama kuna kitu yenye imetolewa ndani, they repress. Alafu pia hiyo wakati sijafanya kazi pia waangalie wenye wanaweza ni compensate. So wakaongeleshwa pale na wakapigia marafiki wao simu. Mimi nikatumiwa pesa yangu, hata hawakuwa na pesa, nikatumiwa pesa. Nikaongea na OCS pale, akaniambia upindi atafanya hao watu wataandika agreement. Wakiandika agreement kusemekana Penye gari litapatikana limeifanya kazi ama limefanya kitendo kibaya, wao ndio watashikwa na picha zao wakapigwa picha zikasakiritiwa kwa police stations. Mimi nikachukua gari langu nikakuja, lakini wakati nilichukua hilo gari nilikuja nikaliuza. Kwa sababu sijui ni kitendo gani limetumikaje hilo gari kabisa.
Naam, changamoto kama hizi, iwapo ulikuwa na bahati au kupata kwamba gari lako limetumika vibaya, mtu anapokodi gari lake na apate kwamba labda kuna wale wanaokodi magari kama kampuni na wanayakodi na madereva, pata dereva ameuliwa na gari limepatikana labda hata limevuka boda. Kesi kama hizi huwa zinakuwa ngumu kwa kiasi gani?
Zinakuwa ngumu kwa sababu hao watu wenye wanakuja kukodi gari, mtu anaweza kuja na ID yenye si yake. Kama vile ID nini, kitambulisho chako kikipotea, unajua hujui nani atachukua. Na huyo mtu akienda atumie hicho kitambulisho kwa mtu mwenye ako na gari, atatumia vizuri sana, kwa sababu hatujui kuverify kama hii ID ni yake ama si yake. Na watu wenye ufanya uhalifu wengi ukodi magari, na unapata hata ukiambia huyu mtu aende na dereva, hiyo ni kuweka dereva hatarini.
Kwenye hatari.
Kwa sababu kabisa, kwa sababu hujui watu wana mpango gani. Umepata? Utapata huyu mtu ataenda na gari, afike pahali na uwe huyu jamaa na aende na gari. So ni biashara ya si mzuri vile. Okay, ni mzuri kwa mapato utapata vizuri, lakini ni kuhatarisha hata maisha yako wewe mwenyewe. Kwa sababu mtu anaweza kuja amekupangia, akwambie kuja tupatane mahali uchukue gari lako na ujui pahali ataenda nini, hata chenye atakufanyia.
Na gari linapoingia kwenye ajali na labda halipo kwenye mikono ya mtu ambaye ni lake na lilikuwa limekodishwa, haya nayo huwa yanaleta hasara gani katika mmiliki wa gari lile?
Kwanza kama insurance wakatae kuangalia hiyo accident ama kufuatilia, hiyo itakupea hasara sana, kwa sababu huyu mtu lazima angaliwe alikuwa na driving license, alikuwa hiyo driving license iko valid. So unaona hiyo ni kufuatilia kabisa. Watu wengi wenye kukodisha magari wakipata accident huacha magari kwa barabara. Ehe. So unapata mtu maybe alipata accident akakuwa hana license yenye iko valid, analiacha pale. Ama maybe alikuwa ametumia license ya mtu mwingine ama ID ya mtu mwingine, analiacha pale. Wewe siku moja unaona gari, ukipiga simu upate, ama anakuambia gari lako nimeliacha pahali fulani, na anazima simu. Wewe utaenda tu kuangalia gari lako na ulilete, ulipeleke kama kwa insurance ama ulipeleke kwa garage wewe mwenyewe. Hiyo ni hasara pia, sababu pesa yote umepatiwa inarudi pale.
Naam, tukirejea kwenye kwa dakika chache kwenye biashara ya teksi, kuna sheria ambazo zipo nchini na ni sheria ambazo kama ulivyotaja zimepitishwa lakini hazijaanza kufanya kazi.
Yeah.
Sheria hizi ni muhimu kwa nini kwa magari ya taksi za dijitali?
Okay, hizi sheria ni muhimu kwa sababu kama sheria ya kwanza ilikuwa lazima hizi applications zikuwe na physical office hapa nchini, eh? Hii physical office hukuwa mzuri kwa sababu dereva anaweza enda tu pale na ahudumiwe. Ukiwa na shida kwa hii kazi yetu na ujaribu kuandika, kuna ile email ama in-app, na uko na shida na maybe hawataki kutatua, wanakwambia uandike message kwa email. Hiyo email itaenda Estonia ama iende UK, London huko, na hautapata ile jibu ulikuwa unataka ama usaidizi.
Usaidizi.
Kukuwa na physical office inasaidia sana, kwa sababu kama uko na malalamishi utatembea pale na utasaidika. Kitu ingine, hii mambo ya commission, wanakata commission yenye iko na asilimia juu sana, na kwa regulations ilikuwa imepitishwa ni 18%. Hii inaumiza dereva kwa sababu umechukua taxi hapa na unaelekea mjini pale Nairobi. At the end of the day upate the trip upate ni 350. Kwa hiyo 350 na maybe application inakata 25%. Unapata dereva abaki na pesa hata kidogo. Na unaona sasa hii mafuta imepanda. Mafuta iko juu lakini bei ni zile zile. So the first thing, kama regulations zingepitishwa, zimepitishwa, zingekuwa zinafanya kazi, hapo mambo ya commission ingekuwa imesaidia, kwa sababu wangekuwa na fixed commission all the applications.
Zingefanya kazi.
Wewe penye utatafuta, unajua wengi wanaweka juu ndio wakulie kutoka kwa Kwa ile trip dereva amefanya.
Na mtakuwa tunaendelea kuangalia sheria hizo na pia umuhimu wa sheria zenyewe kwa mteja ambaye anatumia magari ya teksi za dijitali ambazo sasa hivi zimekuwa na umaarufu zaidi humu nchini. Na kwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji, nitakuwa narejea na mjadala huo, usiende mbali.